Ndo jamaa wa Urusi eh? Nimeagiza kuku katika container kuku 500. Wakolea bwana, waambie swala kuku mashoga itakuwa ngumu bwana. Mkuu wa mkoa siku hizi kaeka mgomo, kuku mashoga wote wamekimbilia Mombasa. Kuna njiwa tomboy hapa na kuna njiwa wa Kifaransa, huyo anaongea Kifaransa. Sema hata hapa shida, anaongea sana Kifaransa. Yule jogoo alomfundisha ngumi duniani yupo. Wajapani washaanza fujo. Sawa, ila lakini ndugu yangu, kila kuku mmoja sasa bei imepanda, nitauza dola 700. Kanga wapo. Ngoja nakupigia. Sorry kidogo. Plaza, unawapigia kuku kelele basi, kuwa mpole basi. Calm down. Njoo kutuongee. Mbona unapiga kelele Plaza vipi?
Njoo. Blaza sikiliza, blaza nakuheshimu.
Pole pole, kuwa mpole. Kuwa mpole. Kuwa mpole, kuwa mpole.
Blaza sikiliza. Siwezi kuwa mpole, unajua nini kilichonileta? Njoo na wewe, njoo hapa, njoo.
Blaza, unawapigia kuku kelele.
Njoo. Dadangu wewe. Umekosa nini nyumbani wewe?
Ulikuwa unampa kuku au kanga?
Sasa kama kanga mimi nimekununulia wax nzima.
Sio kanga hao, kanga wa kula.
Sasa kama tatizo kula dada. Siku moja wewe unafanya diet, unakula za makofi.
Basi sikia. Brother, brother, nisikilize basi brother. Unapiga kelele, kanga nyoa kizungu hao. Familia yetu na masharti. Sasa mimi nimekubali hiyo mimba ya kwangu.
Angalia sasa. Unanileta kwa waganga wa kienyeji.
Nisikilize kaka, mimi sio Kasim basi. Mganga kafanya nini?
Naye nini?
Nimekubali mimba ni yangu japokuwa nayo dada yako. Ishu fuata masharti, kama hutaki sepa. Unataka masharti hutaki?
Mimi nawaba nguo sikatai, lakini hao mashati yako baki nayo.
Masharti gani? Sikiliza sasa, sharti la kwanza. Kizaliwa mtoto wa kike, nakupa mabanda ya kanga 7. Ushanielewa?
Nikuelewe vipi dada umempa mimba akizaliwa mtoto wa kike nini?
Sikiliza sasa na wewe.
Ndio niambie sasa nimalize.
Akizaliwa mtoto wa kike nitakupa mabanda ya kanga 7. Na akizaliwa mtoto wa kiume nakupa mabanda ya kuku 8 na mabanda ya njiwa 7. Sasa unacheka nini?
Ni furahi ujue nini dadangu? Yaani hapo hujakosea. Hapo hujakosea. Sasa ungesema mapema. Yaani ujue watu kama nyinyi ndio watu ambao Mheshimiwa.
Mimi mheshimiwa nimeongeza nchi gani?
Nchi 16.
Au shobo?
Si hata msumari unaongoza.
Yaani unakuwa na kaka mwenye rasta kama huyu.
Shemeji.
Ukiwa na rasta dalili ya kufa mapema, jiulize Bomale upo wapi?
Mbona ndiko maana naye kaondoka? Nisikilize dadangu. Yaani hapo usiogope. Furahi bwana, mimi bwana furahi dadangu, hapo hujakosea.
Blaza, kelele basi kidogo, kuwa mpole basi. Si masharti ushakubali?
Mimi nimepitisha. Nimepitisha.
Dada yako inabidi umwache, unaweza kwenda.
Sawa sawa. Sawa, ina shida. Shika kibegi chako. Shemeji haina shida bwana.
Shemeji.
Atakupa mimba nyingine.